Hapa ndo nagonga Brahma sasa. Yako hapa. Watu wengi wananiuliza huyu kuku analiwa.
Okay, hapa.
Mke wangu peleka kamnyonyoe. Unaona Brahma, unaona jogoo hilo.
Eh bwana.
Ikifika zamu yake naye atachinjwa pia. Mwalimu Group Limited, huyu ni kuku wetu aina ya Brahma, Giant Brahma kama mnavyomuona. Huyu ni Giant Brahma. Watu wengi wananiuliza huyu kuku analiwa. Sasa mimi leo nataka niwajibu kwa vitendo. Nataka niwajibu kwa vitendo kwamba kuku huyu analiwa. Vitendo vyangu ni nini? Ni kwamba nitamchinja na atapikwa na ataliwa. Ndio vitendo vyangu hivyo ambavyo mimi nitaenda kuwajibu. Sawa? Kwa we kaa mwanzo wa video mpaka mwisho wa video ukiona ukijibiwa swali lako, je, Brahma analiwa au haliwi? Leo ndo utagundua kwamba analiwa au haliwi.
Okay, hapa.
Ya, ikumbuke kwamba huyu ni Brahma, ndio tunachinja sasa. Ana damu nyingi sana. Ana damu kama mbuzi.
Wateja zako ni mabosi bwana, lazima wataweza kuchinja.
Ni rahisi sana. Swala kuchinja sio kazi. Kuchinja ni swala la kuchukua kisu na kuchinja. Ukishamaliza kuchinja, unanyonyoa. Ukishamaliza kunyonyoa unakula. Kwa jambo rahisi sana.
Okay. Bonge la kuku.
Ikumbuke tu kwamba aliyochinjwa ni Brahma kama mnavyomuona. Huyu ni Brahma huyu. Ndio aliyochinjwa. Mke wangu peleka kamnyonyoe.
Eh bwana eh. Okay. Brahma analiwa.
Brahma analiwa kama kuku wengine tu. Ni jambo la kawaida kula Brahma bana. Twende bandani ukaone sa Brahma wengine. Wakifika zamu yao na wao watachinjwa. Njoo. Huku ndo bandani, huku ndo bandani. Ukisikia mwalimu ujue ni lidude likubwa.
Okay.
Ni lidude likubwa sana.
Mwalimu Enterprises.
Kama unavyoona hapa kuna bata wa kienyeji, hawa ni bata wa kienyeji. Angalia sasa, unaona hawa ni Brahma wengine wanaitwa Light Colombian Brahma. Unaona Brahma, unaona jogoo hilo.
Eh bwana.
Ikifika zamu yake naye atachinjwa pia.
Okay.
Kuna silki. Yaani ukisikia Mwalimu Group Limited ni lidude likubwa, lipana sana.
Mwalimu Enterprises.
Ni lidude lipana sana. Utaona kuna silki hapa.
Eh bwana, wote wanachinjwa.
Watu wanaliwa. Video nyingine mtaona tukiwa tunachinja silki. Muda si mrefu hapa mtaona video nyingine. Wote hawa Brahma. Kwa kuhusu kuchinja Brahma jambo la kawaida.
Okay.
Muda ukifika wote watachinjwa na wataliwa. Sio Brahma hadi Polish unaona. Hadi Polish muda ukifika nao watachinjwa.
Sasa Mwalimu Enterprises, kuku gani ni mzuri sana ni ambaye ana taste nzuri?
Silki ni ana testi nzuri. Nyama yake ni ndogo ila ana testi nzuri zaidi ya kuku yote.
Ah, Silki. Ah, okay.
Yeah, ila Brahma pia ana testi nzuri ila hamfikii silki.
Ah, okay. Jamani, tuanze kuchinja sasa hapa.
Ndugu wadau, haya ndio mabanda yetu sisi Mwalimu Group Limited, Mwalimu Enterprises, ambao tunafuga kuku wa mapambo, kuku wa urembo. Watu wanauliza kwa nini anauza bei ghali. Huyu kuku anauza bei ghali kwa sababu tu ya brand iliyotengenezwa, kwa sababu ni kuku wa mapambo, ni kuku ambaye ni wa kipekee sana. Bila shaka hata wewe unayeangalia video hii unaweza kukuta hujawahi kumuona kwa macho. Karibuni sana Mwalimu Group Limited, utawaona kwa macho na utajifunza mengi kuhusu hawa kuku. Bye bye.
Ah, asante sana, asante sana Mwalimu Enterprises.
Hapa ndo nagonga Brahma sasa. Watu wengi mlikuwa mnasubiri mjue Brahma analiwa saa ngapi. Muda huu ndo analiwa Brahma. Unaona nyama hii? Unaona hilo goma, hiyo ni nusu ya paja hilo. Huyu ndo Brahma sasa. Kwa mnauliza Brahma analiwa au haliwi?
Maajabu ya Brahma ndo haya yako hapa. Mimi Mwalimu Group Limited nakula Brahma kwa sababu naamini kwamba analiwa na ana taste nzuri kuliko kuku yote ambayo namjua wewe. Kwa maana kuunga zangu wali, sio wali nyama ya kuku, a. Si wali nyama ya kuku, nakula wali na Brahma. Kuku expensive, kuku bora, kuku mtamu wa pili duniani. Ukimtoa Silky anafuata huyu. Jamani. Kwa wale ambao mlikuwa mnauliza kuhusu Brahma analiwa au haliwi, majibu ni haya hapa sasa. Umeshapata kwamba analiwa au haliwi. Wewe utachagua ule au uache kula. Ila mimi Mwalimu Group Limited nakuuzia wewe vifaranga, nakuuzia kuku mkubwa, ila pia na nakula sana tu Brahma. Brahma analiwa, ila huyu ana test yake aisee. Kwa karibuni sana mjipatie kuku bora, mbegu aina ya Brahma. Usijali kuhusu pesa. Pesa ni kitu ambacho unakitafuta unakipata, ila ladha ya Brahma, utamu wa Brahma na ubora wa Brahma huwezi ukaupata sehemu nyingine kwenye kuku mwingine zaidi ya Brahma mwenyewe. Fuga wa kuku utaniambia mwenyewe. Karibuni sana. Mimi ni Mwalimu Group Limited, kwa jina ni Mr. Kapaka.